Yuko pamoja nasi, neema haitaisha. Wakati uko naimba, acha Saint-Esprit afanye kazi yake ndani ya maisha yako.
While you are singing, let
Pale kwenye kuko nguvu, apaguse, aparegeze. Vile vibambazi ambavyo vimesimama vibomoke ndani ya maisha yako.
things that are
Milango iliyofungwa ifunguke, magonjwa iliyokawia ipone katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Isha kamwe. Haleluya. Oui, Saint-Esprit, merci pour ton œuvre. Asante kwa kazi yako katikati yetu asubuhi ya leo. Tazama yuko pamoja nasi, oui, haitaisha isha kamwe. Haleluya. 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 Yuko pamoja nasi. Iwe maombi yako asubuhi ya leo.
Your prayer this morning,
Maneno haya yawe maombi yako.
I want this to be your prayer this morning.
Haleluya. Haleluya. Sikia, sikia hii kipande ya mwisho.
Let's read the last chorus.
Sikia hii kipande ya mwisho.
Let's read the last.
Ikiwa vema huku chini kutegemea Yesu, furaha gani huko juu kuona uso wake.
It's good.
Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Yes. Mwimbaji, tuongoze mwa hii kipindi ya mwisho na kisha tutasikia.
Somebody lead us in this last
Wema chini kutegemea Yesu. Bahari huko juu kuona uso wake. Tele na utukufu hautaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Taiona furaha tele na hauta. Haleluya, haleluya. Sikiza nikwambie,
Let me tell you something.
unaweza rater vyote.
You can miss everything.
Unaweza kosa kazi, unaweza kosa pesa, unaweza kosa kila kitu mwa hii dunia.
You can miss it. You can lack a job. You can lack money. You can lack everything in this world.
Ni kuko kitu kenye ifo ujiangaje usikosake.
But
Hii furaha ya siku za mwisho.
it is of the last day.
Ndio maana ningependa inua sauti yako, inua sauti yako, umwambie Bwana unisaidie nisirate.
Raise your voice. Raise your voice. Tell I shouldn't miss this.
Mwambie, wende piga mikono, umwambie Bwana sitaki nirate.
Clap your hands. Tell God,
I don't wanna miss. I don't wanna miss.
I don't wanna miss.
I don't wanna miss. Sitaki. Je ne veux pas rater. Je ne veux pas rater. Ah, andika jina yangu mukitabu. Andika jina yangu kuliste ya wenye wanaandaliwa kucélébrer milele pamoja na wewe. Je ne veux pas rater. Je ne veux pas rater. Sitaki nikose ile siku. Oh, yes. Sitaki nikose. I don't wanna miss that day.
Yes. Et pendant ce moment, wakati uko naomba, Roho Mtakatifu iko natenda kazi ndani mwako. Ah, yeah. Roi, acha heshima zikurudilie wewe. Yes. Sitaki nikose. Je ne vais pas rater ce jour. Tabaki kimya mbele za Bwana dakika moja.
Let's remain silent before God.
Nitakusihi ufunge macho
I'll ask you to close your eyes,
na kisha tutaimba tu polepole.
and we are going to sing along.
Ukifunga macho, ukimedite maneno haya.
So I want you to close your eyes while meditating on these words.
Tazama yuko pamoja nasi, haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tazama yuko pamoja nasi, itaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaiona furaha tena, utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amen. Chapa vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Bwana, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yes! Sifa na utukufu viwe vyako Bwana milele na milele. Amen. Unaweza kukaa tafadhali, na tutafungua Biblia zetu.
We can get seated, please. And we are going to open our Bible.
Nitawasomea haraka sababu ni usomi mrefu, ndio maana ninawaambia mkae.
I'll read very fast because it's going to be a reading. That's why I'm asking.
Samueli wa kwanza sura 8, tutaanza mstari wa 4 na kuendelea.
First Samuel chapter 8, verse 4 going down.
Nitasoma kwanza haraka na kisha
I'll read fast, then we'll go through it.
Samueli wa kwanza sura 8 mstari wa 4 na kuendelea.
First Samuel chapter 8, verse 4 going down.
Basi viongozi wote wa Israeli walikusanyika pamoja na kumwendea Samueli mjini Rama. Wakamwambia, tazama, wewe sasa ni mzee na watoto wako hawafuati mwenendo wako. Hivyo tuteulie mfalme wa kututawala kama yalivyo mataifa mengine. Lakini jambo la Waisraeli kutaka wapewe mfalme wa kuwatawala halikumpendeza Samueli. Naye akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, sikiliza kila kitu ambacho watu wanakuambia, maana hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi kuwa mfalme juu yao. Tangu nilipowatoa Misri, wameniacha mimi, wamekuwa wakitumikia miungu mingine mpaka leo. Sasa hayo matendo ambayo wamekuwa wamenitendea mimi ndiyo wanayokutendea wewe. Basi wasikilize, lakini waonye vikali na waeleze waziwazi jinsi mfalme atakayewatawala atakavyowatendea. Kwa hiyo Samueli akawaambia wale watu waliokuwa wanaomba wapewe mfalme maneno yote ya Mwenyezi Mungu. Samueli akawaambia, hivi ndivyo mfalme wenu atakaye watawala atakavyowatendea. Watoto wenu wa kiume atawafanya wawe waendeshaji wa magari yake, na wengine watakuwa wapanda farasi wake, na wengine watapiga mbio mbele ya magari yake. Atajichagulia wengine wawe makanda wa vikosi vyake vya maelfu, na wengine wawe makanda wa vikosi vya watu 50 50. Atawafanya wengine wamlimie mashamba. Tafadhali, atafanya wengine wamlimie mashamba yake na kuvuna mazao yake. Atawafanya wengine pia wamtengenezee zanaa za vita, na wengine wamtengenezee vipuli vya magari yake. Binti zenu atawachukua kuwa watengenezaji marashi, wengine wapishi, na wengine waokoaji mikate. Atayachukua mashamba yenu mazuri, mashamba ya mizeituni na mashamba ya mizabibu, na kuwapa watumishi wake. Atachukua sehemu ya 10 ya nafaka zenu na zabibu zenu na kuwapa maofisa wake na watumishi wake. Atachukua watumishi wenu wa kiume na wa kike na ng'ombe wenu wazuri na punda wenu wazuri kabisa na kuwafanya wamfanyie kazi zake. Atachukua sehemu ya 10 ya kondoo wenu, na ninyi wenyewe mtakuwa watumwa wake. Wakati huo ninyi mtamlalamikia kwa sababu ya mfalme. Narudilia tena 18. Wakati huo ninyi mtalalamika kwa sababu ya mfalme wenu ambaye mumejichagulia nyinyi wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu hatawajibu. Hata hivyo watu walikataa kumsikiliza Samueli, wakasema, la, sisi tutakuwa na mfalme juu yetu. Amen.
Amen.
Mathayo, tafungula Mathayo
We're going to read Matthew
13
chapter 13,
44 mpaka 46.
verse 44 to 46.
Unaweza kutusomea kwa Kiingereza? Matthew chapter 13 verse 44.
Let me read 13, verse 44. 13.
Matthieu chapitre 13 verset 44. Sijue nani amepata?
Matthew 13, verse 44. I'm reading from New Living Translation.
Okay.
The kingdom of heaven is like a treasure that a man discovered hidden in a field. In his excitement, he hid again and sold everything he owned to get enough money to buy the field. 45. Again, the kingdom of God is like a merchant on the lookout for choice pearls. That is 46.
Amen. 46, yeah.
When he discovered the pearls of great value, he sold everything he owned and bought it.
Amen. Amen. Ambia jirani yako,
Tell your neighbor.
raia wa ufalme. Mwambie citoyen du royaume.
Tell them a citizen of a kingdom.
A citizen, a kingdom citizen.
Citizen. Raia wa ufalme.
Hii ndiyo kichwa cha neno langu mchana wa leo.
And that's the theme of today.
Nimefata kwa makini mafundisho ya Jumatatu ambazo zimepita.
I followed very attentively the teaching that was done the last 2 days.
Nakumbuka Jumatatu iliyopita mwalimu wetu alitufundisha, alitupatia tabia za Mkristo.
I remember 3 weeks ago, our teacher taught us about the behavior that We can use to identify who the Christian is and who the Christian is not.
Alituambia Mkristo ni nani na Mkristo si nani. Juma mbili zilizopita mwalimu ambaye ni mgeni kutoka Bukavu alitufundisha kuhusu siku za mwisho na utayari wetu kama Wakristo kukumbuka ya kwamba priorite yetu ni kutafuta ufalme wa Mungu.
2 weeks ago, when our visitor from DRC came to preach, he taught about the last days, and he also taught us about how we should prepare ourselves for these last days.
Juma iliyopita Pastor Prince alituonesha hatari ya kulewa wakati umebarikiwa, wakati umefanikiwa.
Last week, he taught about success drunkenness.
Maneno haya yote ni ukumbusho kwa kanisa
And all this way, it just serves as a reminder to the church
ya kwamba sisi tuko tofauti, ya kwamba hatufanani na wengine,
that we are different, that we are not like everybody else,
ya kwamba identite yetu inatufanya
that to show that our identity makes us
tuishi maisha isiyofanana maisha ya dunia.
that to live a life that is not the same to the lifestyle of the people of this world.
Na nimekuwa niko narudilia usomi wa Injili ama vitabu vinne vya Injili.
That I've been going through the first four Gospels.
Nimetambua ya kwamba kuna aina mbili ya Injili.
Then I discovered that there's two types of gospel.
Kunakuwa Injili ya wokovu
There's a gospel of salvation,
ambayo inahubiriwa kwa mataifa ili waokoke wamjue Yesu,
and this one is preached to the people of the world so that
waache dunia na
they can get saved to leave the world and come and start Jesus life.
wachague tumaini ya uzima wa milele pamoja na Kristo mbinguni.
And they can also choose this hope of eternal life and go with Jesus to heaven.
Injili ya wokovu inageuza macho yetu kutoka dunia na kuona mbingu.
And this gospel of salvation, it takes our eyes off the world and focus to heaven.
Na hii ndiyo injili ambayo Yohana Mbatizaji alihubiri.
And this is the gospel that John the Baptist preached.
Na aina ya pili
And the second type of a gospel, and this is the gospel of the kingdom.
ni injili ya ufalme ambayo inawatayarisha wa citoyen
And this prepares the citizen
kuwa na tabia na utamaduni.
to have the behavior,
Utamaduni ni culture ya ufalme wa Mungu.
to have the culture of the kingdom of God,
Kujua sheria ya mahali wanapoenda.
to know the laws of the kingdom that they're going to.
Wale katikati yetu ambao wamegeuka kuwa Wamarekani wataelewa ninaongea nini.
Are there people who are the people who have become the citizen of this country, they know what.
Sababu kwa kupata citizenship ya nchi hii kuna mafundisho na masomo na hata interview ambapo serikali ya Marekani inataka kujua kama kweli umejua nchi na uko tayari kukua mwananchi.
Because for you to become a citizen, there are teachings that people undergo through. And this is the teaching which the government uses to know that for sure you know about this country and you know your responsibility and the laws that you need to abide by.
Na injili ya ufalme ndiyo ambayo inatutayarisha sisi wana wa ufalme kujua sheria ya Mungu, kujua njia za Mungu na kugeuza macho yetu mbinguni, sababu ni huku tutaishi milele.
And this is the gospel of the kingdom. That is what prepares us children of the kingdom to know the laws of God, to know the ways of God, and fix our gaze to heaven, because that's where we're going to live forever.
Na ndiyo maana leo neno langu linasema
And that's why today my message says, the citizen of the kingdom.
raia wa ufalme. Na wakati ninazungumza ufalme, ninazungumza ufalme wa Mungu.
And when I talk about the kingdom, I'm talking about the kingdom of God.
Wasomaji wa Injili watatambua ya kwamba Mathayo sura 13
For those who read the gospel, they will discover that Matthew chapter 13,
inatupatia picha kama tano hivi
it gives us like 5 pictures.
za kufananisha vitu kidogo kidogo vya dunia na tabia za ufalme.
It talks about 5 things that were used in resemblance of the kingdom of God.
Na hizi parabol zinatusaidia leo
And these parables help us today
kuelewa ufalme ni nini.
to understand what is the kingdom.
Biblia inatuambia ya kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu ya haradali.
The Bible says, the kingdom of God is like this seed of a mustard seed.
Na hii mbegu ni mbegu kidogo.
And this mustard seed is a very small seed.
Biblia inasema lakini wakati inapandwa kwenye udongo inakomaa, na ikikomaa inakuwa mti mkubwa ambayo hata ndege zinakuja zinajenga ndani yake.
But the Bible says that when this seed is planted, when it grows, and when it grows, became a very big that even the bird, they come and build nests in that city.
Ni kusema ndani ya tabia ya ufalme, ndani ya utamaduni wa ufalme, usizarau mwanzo mdogo, usizarau mtu mdogo, usizarau mtu mwenye hana kitu, usizarau ukosefu wako, sababu ukiwa mwaminifu na Mungu, kuna mahali Mungu anakutosha na mahali anakupeleka ni pahali ambapo jana ulikuwa hauna kitu, jana ulikuwa hauna identite, lakini uaminifu wako unakupeleka mahali ambapo anakukomalisha, unageuka kuwa msaada kwa wengi.
That to say that in the behavior of the king, in the culture of the kingdom, do not despise a small beginning. Do not despise somebody who starts small. Do not despise somebody who starts small. Do not despise your life. That is, if you are faithful to God, where God will pick you and where you it's a place that yesterday you had nothing. Yesterday you had no identity. But because of your faithfulness, it has taken you to a place where you learn. You become somebody that help a lot of people.
Ndio maana wandugu wapenzi,
That's why, my brothers, my sisters,
kama unajitambua kuwa mwana wa ufalme na uko tu vile vile, haukomalake, hauongezekake, kuna shida, unahitaji deliverance.
if you identify yourself as a king and you don't grow, there's a problem. You need deliverance.
Biblia inafananisha ufalme na levain. Sijue kama levain njo levain hii levure yenye wanatia kwa farine.
Yeast. The Bible compares the kingdom of God like yeast.
Na hii ndiyo nini kwa Kiswahili? Chachu.
Church.
Biblia inasema ufalme wa Mungu unafananishwa na chachu.
The
Inaweka kwenye unga ama farini
Bible said that the kingdom of God is like yeast.
na inasaidia farini kukomaa.
That when they put it in this flour, it helps flour get bigger.
Bien-aimé, Biblia inasema quantité kidogo tu.
He said just a small amount.
Quantité kidogo tu.
Just a small amount.
Nataka kuambia Mkristo mwenye uko hapa, usizarau contribution yako muufalme.
I want to tell a Christian who's here, do not despise your contribution it can have an impact.
Inaweza kuwa na impact. Ile geste tu kidogo yenye uko nafanya inaweza leta watu wengi kwa Kristo.
That small action which you are doing, it will bring a lot of people.
Usizarau geste yako muufalme.
Do not despise that small action which you do, that small contribution.
Ni vema ufanye kidogo kuliko kukaa bila kufanya kitu.
It's good just contribute a little than just to remain without contributing anything.
Ndio maana usineglige contribution yako mu El Shaddai.
That's why do not despise your contribution in El Shaddai.
Chochote ambacho uko nafanya ku El Shaddai ni kia muhimu sana.
Whatever you do in El Shaddai is very important.
Don't neglect.
Do not despise it.
Biblia inafananisha ufalme na kitu wanaita trésor caché.
The Bible compares the kingdom of God like a hidden treasure.
Trésor caché.
A hidden treasure.
Na hii trésor, Biblia inasema wakati umeipata uko tayari kuabandone kila kitu.
And this hidden treasure, the Bible says, that when you find it, that you are able to abandon everything.
Dayer Biblia inasema mwenye ameipata anaendaka uzisha kila kitu, anajidebarase na vyote juu akuye ajikoncentre kwa hii trésor.
That whoever gets it, that he went back and sold everything. He will sell everything. So that he can just come and concentrate on this hidden treasure.
Bien-aimé,
Amen.
wa citoyen wa royaume
The citizen of the kingdom,
wako tayari kuacha kila kitu ya dunia.
they are ready to abandon everything.
Bien-aimé, we uko mu royaume, meungali na kokotana na manyumba na magari na mapesa.
You are in a kingdom and you are still grabbing everything, houses, money, and other things.
Wakati anasema
It says,
tutafute kwanza ufalme, ni kusema wakati umeonja ufalme
we should seek first the kingdom of God. That's to say that when you test the kingdom,
uko tayari kudharau kila kitu.
that you are ready to abandon everything.
Ndio maana Paulo iko na courage ya kusema ninayaona yote kama matope,
That's why Paul said that I've seen everything as trash.
nimeyaona yote kama bure.
That I've seen everything as nothing.
Bien-aimé, mwenye ameonja ufalme iko tayari kuachilia kila kitu, kila kitu.
Somebody who has tested the kingdom is ready to abandon everything. Everything.
Wanatupatia tena example ya filet. Ufalme wa Mungu unafananishwa na filet na samaki. Hii ni kututayarisha ku selection finale. Bien-aimé, tujue kama ufalme iko,
The Bible also compares the kingdom of God like a net.
lakini haiko wote jo wenyewe wataingiaka.
But this is to prepare us, just to prepare us that the kingdom of God, the kingdom of God is there, but not everyone will make it because there will be selection.
Kutakuwaka selection, kutakuwaka selection, haiko wote njo wataingiaka.
There will be selection. Not everybody is going to make it.
Njo manafanya angalisho.
That's why you should be really careful.
Biblia inatuambia ya kwamba kuna siku atatofautisha mbuzi na kondoo.
The Bible said that it's going to separate That you should be very careful.
Ce jour-là arrive. kwenye atawachagua wake na wasio wake.
That he will pick those who are his and those who are not his.
Na Biblia inatuambia sio kila mtu ambaye anasema Yesu Yesu, Bwana Bwana ambaye ataingia.
The Bible says that it's not everybody that calls Lord, Lord, he will be able to make it to the kingdom of God.
Be ready.
Kuwa tayari.
That day will come
Ile siku itafika,
ambaye atatofautisha walio wake na wasio wake.
the day where he will divide the sheep from the wheat.
Na hii nayo ni habari za ufalme.
And this is also the story of the kingdom.
Na pia
Again,
anatuambia ufalme unafananishwa na huyu bwana wa nyumba ambaye tunaweza kufananisha na justice ya Mungu na grace ya Mungu envers watu ambao wanamtumikia.
this is also is compared to like a Lord.
Anatupatia example ya huyu maître wa vigne ambaye anaonesha roho mzuri na wanaomtumikia.
It's also compared to the justice of the Lord.
Bien-aimé, ukiwa ndani ya ufalme,
So when you are in a kingdom,
mfalme anakutraite mzuri,
a king will treat you well.
anakutraite bien, anakupatia valeur, anakutunza kama vile mwana,
He will treat you well. He will value you. He will take care of you like his biological son.
anakutunza kama vile mwana, hakuone sa vile esclave.
He will take care of you like his biological child.
Sasa hii njo intention ya Mungu,
And this is where you should pay so much attention.
hii njo intention ya Mungu,
And this is the purpose of God.
kutunza watu wake vizuri.
The purpose of God is to take care of his people.
Biblia inatuambia ndani ya Exode chapitre 19,
The Bible says, when you read Exodus chapter 19, the Bible says,
Biblia inatuambia hivi, niko na ile quote kwa French, anasema: maintenant si vous écoutez ma voix et si vous gardez mon alliance,
I have it in French. Now, if you hear my voice, and if you keep my covenant,
vous m'appartiendrez.
you're mine.
Hein? Vous m'appartiendrez d'entre tout le peuple. Acha nikuambia hii kwa Kiswahili.
Amen.
Biblia inasema hivi, kama munabaki ndani ya agano, munaendelea kutii, anasema katikati ya mataifa yote mutakuwa wangu,
The Bible says, if you remain within the covenant and you continue to keep what? Out of all the nations, you be mine.
mutakuwa wangu.
Out of all the nations, you be mine.
Na kisha verset 6 ya ile Exode, Biblia inasema vous serez pour moi un royaume des sacrificateurs.
Verse 6 of that Exodus, that you be a kingdom of priests.
Vous serez pour moi une nation sainte.
That you be a holy nation.
Ni kusema Mungu alituchagua tuwe wake, tuappartenir ku ufalme wake, yeye awe mfalme wetu, na ufalme wake ni ufalme wa justice,
That to say that God chose us to be his. That he wanted us, him to be our king. And in his kingdom is a kingdom of justice.
ni ufalme yenye natupatia dignité yetu yote, ni ufalme yenye natuheshimisha.
It's a kingdom that gives us all our rights. It's a kingdom that values us.
Lakini sikia, tumesoma neno ambayo watu wameona uongozi wa Mungu
But we've read the word that the people saw the guidance of God, the instruction of God,
na kisha wanamuendea Samueli.
but they went to Samuel.
Unaona ile marencontre zenye watu wanakulalamikiaka kwako size, wanaikala pale habasalimie mtu.
You see those appointments when people come to your place early in the morning, they don't greet anyone.
Papa alamuka.
Is your dad awake?
Tunangoja tu alamuke. Mtakunywa cha msitupe kitu. Tunangoja tu papa alamuke. Kisha maneno yenye banaletea papa sasa.
And what they're going to do,
Anaambia papa, weye ulikuwaka muamuzi mzuri,
that you are a very good judge.
ulikuwa mtu mzuri, me batoto yako banatutesa.
You are a good person. But your children, they've made us suffer.
Tangu leo tuchagulie mfalme.
From today, we want you to choose us a king.
Nikaishia pale, hakuna shida. Nikaishia pale tutafutie mfalme, hakuyakuwa problème.
If I finish where they say, I'll find us a king, there's no problem.
Et d'ailleurs, il n'y avait aucun problème kuwapatia mfalme.
But there was no problem. There was no problem with that.
Sikia kwenye problème inaanzia.
But where the problem starts,
Aseme nasie tukwesa mataifa yengine.
but the problem is that when they said that we want to be like other nations,
Bien aimé, Mungu alikuwa na intention ya kuwafanya mkuwe special, mkuwe wake.
God had a purpose of making you special to be his.
Me munapenda mkuwe sa mataifa yengine.
But you want to be like everybody else, like other nations.
Na njo Samueli alikuwa kama kiongozi.
I know Samuel, he was like a leader.
Na njo Mungu iko na console Samueli, anamwambia Samueli, haiko weye njo banakatala.
And God was comforting Samuel, telling him that you are not the one they've rejected.
Haiko weye njo banakatala.
That you are not the one whom they've rejected.
Ni mie njo banakatala.
It's I whom they've rejected.
Hawapendi tena nikuwe Mungu wao.
I wanted to be their God.
Hawapendi tena nikuwe mfalme wao.
I wanted to be their king.
Tangu watoke Misri, wamekuwa na matendances za kufata na kuabudu miungu mingine.
Since they left Egypt, but they continue to abandon me. They continually abandon me and follow other gods since they left Egypt.
Americans,
Wamarekani.
are you still following the same God that brought you from Africa?
Mkingali nafuata ule ule Mungu mmoja ambaye alimtoa kwenye mko.
Or are you trying to say, mama, ule Mungu mwenye mulikuwa ananihubiri Musepaki, ule Mungu mwenye mulikuwa ananihubiri Muselpa na Methodiste, nimepata Mungu wengine
Au unataka kushaanza kusema that the God you are preaching to me in Sepa, the God that you are preaching to me in Methodist and Sepa, that I found another God that
mwenye anapenda kuniachia liberte, nifanye vyenye napenda.
he wants to give me to leave me do whatever I want to do.
Nikipenda kuwa fille na kuwa fille.
If I want to be a man, I can be a man.
Ule Mungu wangu yeye anavikubali. D'ailleurs ule Mungu wangu hajijake.
That my God doesn't judge.
Le problème c'est ça.
Ile ndio tatizo.
Munataka kufanana watu wengine. Alors que Biblia inasema vous êtes une nation mise à part.
They wanted to be like other nations. Lakini Biblia inasema
Muko taifa yenye ilichaguliwa.
that you are a nation that was chosen, that I took you I separated you from all the chaff.
Vous avez été mis à côté. Akawasepare na uchafu wote. Bien-aimé, wakati umechagua kufuata Yesu, umempatia maisha yako, amekutofautisha na uchafu wote, amekutia pembeni porque maisha yako, tabia yako, utamaduni wako usifanane na wengine wote.
But when you choose Jesus and you give him your life, he has differentiated you from every other dirty thing. So that your life, your behavior can, so that your behavior, your lifestyle can be different from any other person.
Me hawa watu wanasema sie tunataka tukue saa wengine, tuchangane.
That they wanted to be like another person, they wanted to be like everybody else.
Kisha Mungu anawaambia ndio,
But God said, yes, give them a king.
wapatie mfalme. Anasema wapatie mfalme.
Give them a king.
Na ukishawapatia mfalme,
And after giving them a king,
uwaambie kweli
tell them the truth.
gizi yule mfalme atawatrete.
How that king is going to treat them.
Uwatayarishe,
Prepare them.
uwaprepare, uwaambie kweli yote.
Prepare them.
Bandugu, ninabakia na combien de minutes?
Tell them the whole truth.
Ningali na mahubiri ya desert hapa, mniambie nabakia na combien de minutes juu tusie.
So how many, tell me how many minutes you have left? Because I'm like 15.
Alors, okay. Sawa. Alors, anasema hivi,
It says like this.
wakati yenye utawapatia mfalme, uwaambie kweli, uwaambie ngizi ule mfalme
Then after giving them a king, tell them the truth. Tell them how that king,
en bref atabafanya kuwa ba esclave.
in brief, how is going to make them slaves.
Batoto yenu batageuka kuwa ba esclave yake.
Their children are going to be a king's slave.
Mali yenu atakuwa naikamata sana penda.
Your money will be coming and get it whenever I want.
Mutakuwa na lima mashamba,
You'll be planting your field.
anakuya anavuna.
Then you come and harvest.
Hapa njoo ninaanza sasa mafundisho.
And this is where I've started my teaching.
Njoo ninaanza sasa. En fait, anakuya anavuna vyenye mulipanda.
That you come and harvest what you planted.
Donc hamtakuwa na kitu.
That means that you own you don't own anything.
Njoo bana mpendwa. Mpendwa, usishangale.
My brothers, do not ask yourself.
Usijiulize. Uko na shift tatu kusiku.
You have 3 shifts.
Uko na pesa.
You have money,
Mais unakuwaka tu maskini kila siku.
but your life doesn't move forward.
Unakuwaka broke kila siku.
Every time you are broke.
But you have free jobs.
But uko na kazi tatu
And you are broke.
na hauna pesa.
Tukikulomba tu $100 sahi, unaanza ma explication.
If we ask you for $100 now, you start explaining.
Pourtant musemaine ulipata $1500.
But last week you made $1,500.
Unakuwaka wa kuchoka kila siku.
Every time you are tired,
Kila siku wa kusirika.
every time you are angry.
Kama unaishi vile, anza angalia mfalme wako ni nani.
So if you live like that, start examining yourself and who is your king?
Nani mwenye kuna kuongoza?
Paske wengine wenyewe wanaongozwa na Mungu wako na amani.
Because the people are led by God, they have peace.
Hata kama pesa ni kidogo, ako na furaha, ako na kimya.
Even though they have little, but they are happy. They have peace.
Hey, wewe unaongozwa na nani?
Who is leading you?
Fanya angalisho, usikue mwa hii situation yenye
You should be very attentive. Do not find yourself in this situation.
mfalme anakuyaka anabeba vyako vyote, we haujui.
A king comes and takes everything that belongs to you.
Umetumika, umetoka jasho, anabeba vyote.
Even though you sweated for that thing, will come and get everything.
Haukwake tena na heshima mwingine, ashabeba dignité yako yote, ile gloire ya Mungu. Parce que mwenye iko mu ufalme wa Mungu, iko mu presence ya Mungu.
Because somebody who is in the kingdom of God is in the glory of God.
Akuwa alipakala mafuta, akuwa akupakala, utukufu inamuonekana.
Even though you don't apply, the glory will continue to make you shine.
Meweye unakauka. Uko mwetazi nime unakauka.
You are in the US, but you don't look good. Mafuta.
Gloire umeipoteza.
You've lost that glory.
Akose tumalize. Siku pasa atapenda tutakia endelesha.
Let's wrap up. We'll continue next time.
Lorsque vous choisissez d'être dirigé par un autre Dieu, par un autre roi,
So ukichagua kuongozewa na mfalme ama Mungu mwingine,
unapoteza uhuru wako,
you've lost your freedom.
unapoteza gloire yako, dignité yako unaipoteza,
You lose your glory or your dignity.
unapoteza protection ya Mungu,
You lose the protection of God.
unapoteza provision ya Mungu, unapoteza uzima,
You lose the provision of God. You also lose life.
unapoteza uzima.
You lose life.
Ukimgeuzia Mungu mgongo, hizi avantage zote unazipoteza.
So if you turn your back on God, all these advantages, you're going to lose it.
Raia wa ufalme ni huyu ambaye amempatia Yesu maisha,
A citizen of the kingdom is somebody who has given his life to God, is somebody who has been born again, somebody who is filled with the Holy Spirit,
amezaliwa mara ya pili, amejazwa na Roho Mtakatifu, na ingine amefunguliwa, amekuwa delivré na nguvu zote za giza.
and somebody who is delivered from all the powers of the darkness.
Na ni huyu ambaye anakuwa na uhakika ya kwamba naye ataingia ufalme wa Mungu.
And this is somebody that has the assurance that will enter the kingdom of God.
Hii ni question yenye ninazoea uliza watu.
And this is a question I ask people every day.
Nazoea kuuliza watu, eske unajua ukikufa saa hii utaenda wapi?
I ask people, if you die today, what are you sure where you are going to?
Kuna Wakristo wengi wako ndani ya makanisa lakini hawajue.
The Christian, if I ask them that question, they don't know.
Na mara mingi watu wanakuwa wananiuliza, sasa mtu anaweza jua ye?
And some people ask, how can I be sure of where I'm going?
Pengine ni question yenye na wewe uko nauliza, na mimi naweza jua ye?
And maybe it's the same question that you are asking yourself, that how can I be sure of where I'll go to?
Acha nikwambie, Biblia inasema hivi: le Saint-Esprit témoigne à mon esprit
Let me tell you, the Bible says that the Holy Spirit that bears
que je suis enfant de Dieu.
that is sure that with my spirit that I'm a child of God.
Roho Mtakatifu anashuhudia kwa roho yangu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
That the Holy Spirit bears spirit to my spirit that I'm a child of God.
Donc hauna besoin ya garantie yengine wakati Saint-Esprit iko na kupatia assurance usiku na mchana ya kwamba mimi si wa dunia, mimi si wa shetani, lakini mimi ni wa Mungu.
That you do not need any other guarantee. But the Holy Spirit gives you that assurance day and night that I'm not of this world, that I'm not of the devil, but I'm of God.
You need that assurance. Ukitaka kukuwa sûr kama uko citoyen wa royaume,
If you want to be sure that you are a citizen of the king, you need that guarantee.
unahitaji ile garantie. Na ukishakuwa na ile garantie, kuna maneno mawili ama matatu ambayo naomba ujue haraka.
And after having that guarantee, there are two or three things that you have to know very fast.
Inabidi ujue mfalme wako.
You have to know your king.
Mimi ninamjua kama baba,
I know my king as father.
na ndio maana nikiomba Baba yetu uliye mbinguni, ninajua ninaongea na Baba.
That's why whenever I pray that
Siongee na mfalme aliye mbali ambaye anahitaji maprotokole juu nimfike yako.
I'm not, whenever I speak, I don't feel like to a king who is far.
Ninaongea na Papa. Ninamjua kama mchungaji mwema.
I know him like a good shepherd.
Je le connais comme un bon berger. Na mchungaji wangu mwema hataniacha nitumbukie ndani ya shimo, hata ndani ya bonde la uvuli wa mauti ananichunga.
I know him like a shepherd. He's a good shepherd. He will not let fall even I pass through the shadow of the death, I will not fear
Gongo na fimbo lake laniongoza. Sina uoga, hata ndani ya ufalme ya uvuli wa mauti sitaogopa chochote.
stop lead me. Even though I pass through the shadow of death, I will not fear evil.
Hata katika wakati wa njaa, il pourvoit.
Even though the shadow when I'm He will not leave you.
Le citoyen du royaume connaît les lois.
The citizen of the kingdom, they know the laws of the kingdom.
Anajua sheria za ufalme. Biblia inatuambia ndani ya Zaburi ya 119,
The Bible says in Psalms 119,
heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Ukisoma verset 174 ya ile Psaume 119, Biblia inasema, je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices.
when you read
Ninafurahia sheria yako. Bien aimé, il faut ujue sheria ya Mungu juu uifurahie na juu uiishi.
that I'm delighted with your laws. So when you know the law of God, so that you may be excited with it.
Nimesema ya kwanza, citoyen wa royaume anajua mfalme wake.
That the first thing the citizen of the kingdom knows is his king.
Wewe unamjua kama nani? Umekuwa na témoignage gani? Umekuwa na experience gani na mfalme wako?
How do you know him?
Na ya pili nimesema anajua sheria ya mfalme, ya ufalme na anaifurahia.
The second thing I said, they know the laws of the kingdom and they are also delighted with it.
Bien-aimé,
And the third thing
ya tatu yenye citoyen wa royaume anajua, citoyen wa royaume anajua kudiscerner wakati ma saison ziko na changer.
that a citizen of the kingdom, they know how to discern when season change.
Anajua politique, anajua économie, anajua hali ya majira ya royaume yake.
They know politics, economy. They know when the seasons change. They know how to discern a season when they change.
Wakati saison ziko na changer mu royaume, il faut wewe Mkristo ujue kuna kwa kama signe zenye zinatuoneshaka ngizi atmosphère iko na changer.
So when seasons are changing in the kingdom, you as a Christian, you have to know there are signs that tells us that no, the atmosphere is changing.
Usiishi sa citoyen mwenye ku watu wenye bashaka tembelea Rwanda na benye wanajua nchi ya Rwanda, hata hapa Etazini ni même tabia.
For the people who visited Rwanda,
Kila mtu anakuwa sa vile agent wa renseignement, kila mtu. Na hapa nako ni vile.
even here it's the same thing.
Ndio maana na wewe mu royaume uko agent wa renseignement.
So even in the kingdom, you are
Il faut ujue nini iko natokea, atmosphère gani niko naishi.
you have to know what's happening. You have to know what's happening.
Na wakati saison zinaanza changer,
And when seasons are changing,
wakati saison zinaanza changer, bien aimé, uko Mkristo unaanza sikia muweye envie ya kuomba kila wakati, ifo niombe, ifo niombe, ifo niombe, acha kwa nijiisole, nitoke kwa muifujo, niende kwa kumulima, niende omba.
and when these seasons are changing, you as a Christian, you start feeling something. You just feel that you start feel like praying that I have to pray. You have to leave everything, you go and pray.
Jua kama kuko kitu iko na changer.
Just know that there's something that's about to happen.
Récupérer ile moment, ingia mu maombi ya sérieux.
Take that opportunity, go and pray.
Wakati uko nasikia furaha, uko na furaha moja hivi yenye hauko na explique, unasikia saa yote uko naimba nyimbo za sifa, uko na marara.
When you just feel this abnormal joy, every time you find yourself singing, every time you just find yourself happy, just know there's something that's about to change.
Jua ke kuko kitu iko na changer. Jua ke kuko atmosphère yenye iko na changer.
There's an atmosphere which is changing.
Wakati yenye unakuwa na facilité ya kutoa, uko il faut nitoe tu nibariki mtu.
Every time you just feel, you just have that ease of giving, that ease of giving.
Jua kuko kitu iko na changer.
Just know there's something that is changing.
Mais aussi wakati yenye unakuwa na maattaques za mapepo zenye hauko na explique.
But, and every time you have this spiritual battle, spiritual attack, and
We bibi na bwana kila saa munaanza korogania na chupa tungizi chupa mwenzako aliitia, mnakorogana.
for married people, every time a husband and a wife, you find yourself fighting over trivial things.
Akiongea polepole unasirika, akiongeza sauti unasirika,
If he speaks with a low voice, you are upset. If he speaks with a loud voice,
mtoto akiangusha kopo unapiga kila mtu munyumba. Fa attention.
you should just be careful whenever you find yourself in such a
Mifano ni ya mingi, niishie pale.
There are a lot of examples. Let me just stop there.
Alors, namalizia kwa hii nukta ya mwisho. Citoyen wa royaume anafanya nini?
What does the citizen of the kingdom do?
Ukishajua mfalme wako, umejua sheria ya ufalme, ni nini uifanye sasa?
When you know your king, when you know the laws of the kingdom, what are you going to do?
Ya kwanza, utampenda Mungu wako na kumwabudu yeye peke yake.
The first thing, you are going to love your God and worship only him.
Tu n'auras pas d'autre roi devant lui.
You don't have any other king other than him.
Hautakuwa na mfalme mwingine.
You don't have any other God or king other than him.
Le citoyen du royaume fait passer la volonté de son roi avant ses propres volontés.
As the citizen of the kingdom, they put the will of God above their will.
Acha nikwambie Mkristo uliye hapa. Dans un royaume, ndani ya ufalme, hakukwake demokrasi.
In the kingdom, there is no democracy.
Ndani ya ufalme opinion yako haikonte.
In the kingdom, your Opinion doesn't matter.
What you think doesn't matter.
It's not about what
Your opinion doesn't matter.
your kile aina kile kenye wewe unapenda ndio kinafanya.
The only thing that matters is the will of the king.
Kitu ambacho kinafuatwa mfalme ni kile kenye mfalme anapenda.
If he wants your life, he will take it.
Akipenda maisha yako ataichukua.
If he wants your house, he will take it.
Akipenda nyumba yako ataichukua.
Last year,
Mwaka jana
Mungu alinilomba salaire yangu yote juu ya kujenga kanisa.
God asked me for all my salary to build a church.
Hapana ya mwezi, hapana ya miezi tatu.
Not a 1 month salary, not a 3 month salary.
He took the whole $64,000.
That the whole, that he took the whole 60, alichukua $64,000 yote, yote, yote
Yote. Yote. He took all of it. Last year.
mwaka jana.
Nilikuwa nalia usiku, ninalia mchana, bibi yangu anatomboka na sirika, na sirika, na sirika.
I was crying at night. I was crying during the day. My wife was upset.
Batoto wanakosa school fees.
Even my children were lacking certain things.
Mesa zinafika,
But when that time arrived,
unaona facture ya mafera ya beton zenye ziliuziwa kwa kanisa,
when I was seeing those receipts of these blocks which were being bought at church, I was shedding tears, but I obeyed God.
unatosha machozi, mais una glorifie Mungu. When he wants it, he takes it.
Akihitaji ataichukua.
Reine Vasti
This Queen Vashti,
alikometraka erreur ya kuwaza ke iko mudemokrasi anaweza faa anapenda.
she made the mistake of thinking that she was in democracy, she would do whatever she wants.
Wakati mfalme anamuita, akangoesha mfalme,
When the king called her, she told the king.
akawaza ke naye anaweza faa anapenda.
She told the king that, no, I'm also busy with the other things. She thought that she would do whatever.
Dans le royaume de Dieu, ton opinion ne compte pas.
In the kingdom of God, your opinion, in the kingdom, your opinion doesn't matter.
Ma mouvement citoyen hazikwake mu royaume ya Mungu. Le citoyen du royaume est un combattant engagé et prêt à combattre l'ennemi pour protéger et défendre les intérêts du royaume.
A citizen of a kingdom is somebody that is there to protect the interests of the kingdom.
Ni mpiganaji vita ambaye iko tayari, amevaa silaha zote za Mungu.
Is somebody who is a warrior, who is equipped with all the equipment.
Na tukumbuke ya kwamba ndani ya ufalme hatupigane vita vya nyama na damu,
In the kingdom, we don't fight physical battles, but we fight spiritual battles.
tunapigana vita vya kiroho. Na ndiyo maana tunahitaji kweli,
And that's why we need truth.
na ndiyo maana tunahitaji haki, tunahitaji utayari wa kupeleka injili kwenye mataifa, tunahitaji imani, tunahitaji wokovu, tunahitaji neno la Mungu.
And that's why we need justice. And that's why we need that readiness to take the kingdom. That's why we need salvation. We need the word of God.
Le citoyen du royaume
A citizen of the kingdom, he hears.
attend avec persévérance, avec espérance le jour du Seigneur.
He hears with
Maisha yake yote anatazama, anasema chochote ninachokuwa nikikifanya hapa, ninatambua ya kwamba ninamsubiri Bwana, ninasubiri ile siku atafika, sababu ninajua na mimi niko katikati ya wale ambao watasherekea ufalme milele na milele.
a citizen of kingdom, that is somebody that lives that I know one day that my king is going to come. I believe with that mindset that one day time will come.
Biblia inatuambia ndani ya Ufunuo sura 21 mstari wa 3, nitakusihi utasimama, tutasoma pamoja.
When we read Revelation chapter 21, verse 3, I'll ask you to stand so that we read.
Ufunuo sura 21 sura 3 na sura 4, sura 21 mstari wa 3 na 4.
We'll read Revelation chapter 21, verse 3. 21 verse 3, it says,
Nitakusihi usome kwa sauti. Tutasoma sote pamoja. Revelation chapter 21 verse 3 and 4.
21.
Apocalypse 21 verset 3 et 4.
Revelation verse 21, chapter 21, verse 3.
Tutasoma, nitakusihi inue sauti yako juu sana. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu kati ya watu, akaa kati yao, na atakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Yeye atayafuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuwako tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Amen. Utashangilia Bwana na Mungu akubariki.
We are going to celebrate Jesus, and God bless you.